E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na AALIYAH. Mwanamke ambaye mpaka sasa hivi inasemekana ni alikuwa au bado ni mwanamke wa DIAMOND Platnumz Bo, kwa bado tuko hapo. Hatujamhesabu kama ni ex, lakini pia hatumhesabu kama bado yuko na Diamond, lakini ndo hivyo tuko hapo katikati. AALIYAH, mwanamke ambaye alianza kudeti na Diamond, lakini Mange Kimambi anakwambia Zuchu akaja akampokonya. Na mwanzo Zuchu pamoja na AALIYAH walikuwa ni marafiki, walikuwa wanaishi nyumba moja na nini, lakini baadaye Zuchu akawa anampeleleza, vipi bwana Diamond anakupenda eh? AALIYAH anamfungukia, anasema Diamond ana upendo wa dhati, ukiwa naye anakupa pesa, anakupa nini, unaishi kwa raha. So Zuchu akawa anamuonea wivu AALIYAH, mwisho wa siku Zuchu akamuibia AALIYAH bwana yake. Unaona bwana. So yeah, Mange Kimambi ndo anasema hivyo. So tumetoka kuletea story kwamba siku ya jana DIAMOND Platnumz, Mbosso pamoja na Mama Dangote, Romy Jons na watu wengine walipokea vito vyao vya thamani kutokea nje ya nchi, USA, Marekani, na ilikuwa ni macheni, mapete, manini, unajua zile ama mikufu ya Diamond, unaona bwana, ya almasi, madini ya almasi. Sasa walikuwa pia wanapima pima na nini kwamba hizi bwana ni OG sio feki, kama ambavyo watu wengine wengi wanavaa macheni cheni fake, lakini zile ambazo jana ziliweza kutua zilikuwa ni OG kabisa, original, na wakawa wanatuonesha pale kwa kutumia kipimo kabisa kwamba yes, madini ni ya kutosha. Sasa katika vile vitu bwana, kumbe pia AALIYAH na yeye aliweza kuletewa vya kwake. Kwa hiyo hapa bado natudhihirishia kwamba hawa watu bwana, inawezekana wakawa bado pamoja. Kupitia akaunti ya Instagram ya AALIYAH ameweza kuposti video ikionyesha naye bwana kuna macheni hapa ya kutosha kabisa ambayo aliweza kuposti siku ya jana, na ikionyesha kwamba bwana na yeye ameletewa na DIAMOND Platnumz, kwa sababu hajaweza kuandika caption yoyote lakini kuposti hivi it means kwamba vilifika na yeye siku ya jana na akapelekewa pia na yeye vitu vyake. Unaona bwana. Sasa hapa kaja tu akasema kumbe jana kwenye pilika pilika za DIAMOND Platnumz vyeni sijui nini nini na mikufu, kumbe dada yenu pia aliletewa. Anasema niachieni Zuchu aje amuone mke mwenzie. Yakaja akasema kwamba Zuchu na Diamond forever. Yakaja akasema kwamba hamna issue hapo, hizo ni fake tu, ameposti kumrusha roho Zuchu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu, anasema pateni muda jamani, msikilize wimbo wa Mtasubiri wa Diamond na Zuchu ndo mtaelewa vizuri. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba tumeshtuka. Yakaja akasema huyo naye kajipostia tu angalau atajwe tajwe, maana tushamsahau mjini. Naona bwana. So yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba kivumbi na jasho, dada anahangaika kweli kweli. Yakaja akasema wacha wakulane. Jamani, hebu tuangalie hapo video.
Utakudhalilisha wewe. Hapa nimegusa dhahabu, tulia.
It's be right in the middle.
Unaona hiyo eh?
But you do it, you have to do that angle properly.
You have to do it right.
Lazima uguse kwenye almasi yale.
Yeah, if you do it on sideways, it won't work.
Uguse kwenye dhahabu nakataa.
Shikamoo, man. Nice to meet you.
So guys, like you know, jamani, kama unavyoona hivi vitu. Sio tunavaa tukivaa vitu. Kama unajiamini nawe fanya hivi. Nakuletea mwenyewe kidude hichi nacho ndani. Nimempima Mbosso Khan hapo watu wameona. Sifuatishe kwenye lini zako Mbosso tukadhalilika.
Ah, Eleni hapana. Kwenye fekelo utasikia fekelo.
Marhaba.
Unajua? Haifanyi chochote. Goma ipande mshahara.
Sema kwamba Eleni fekelo, mbona unapenda kunitia aibu?
Haya, sasa nichukue ipi?
Mama chukua hizi zote hizi mama. Za kwako ushanunuliwa mamangu. Chukua mama Dangote.
Wewe unaitwa Brian mama. Bwana Brian amempa mama hicho. Baadaye ukataja kuleta madeni Brian. Kama To ask me for money later.
Ah.
That's a gift from my mom.
This is a gift. Thank you for welcoming me.
Aha, Mama Dangote. Tutakuja baadaye, tutakuja.
Umefanya nini?
Ah, mama nitakuja baadaye.
Yeah, let's go.
Unaona mimi nimepewa na
Sasa imeingia fashion.
Yenyewe.
Guys, in case you don't know, hata hii kitu ya mama ni kitu yenyewe guys. Sifikie mama kavaa fekero, no.
Let me put it on you one more time. Let me make it smaller.
Naikia kitu hiyo. Wapi?
wewe mbele hizi utashika.
Weka kwa pembeni.
No, no diamonds, just gold.
Okay.
Just gold.
And pearls.
Amesema kwenye hii hakuna diamond, kuna gold.
Pearls.
Pearls.
Yeah, gold on pearl.
I got a pearls like this is the pearls we talking about, guys, you know. I've got new shit right here. You see this one? Yeah, boy.
There you go.
Nice.
Thank you, thank you.
Mama Dangote kaja na mguu mzuri.
Kumbe hela ilipo.
Eba sasa tuko hapa mama Mbosso ametoa cheni zake.
Ehe.
Mbosso kwanza nampongeza sana, amejisindika, amewekeza.
Nashukuru sana. Nashukuru sana jamani. Ja, jamani.
Na hizi cheni zake kiukweli jamani ni fedha nyingi sana. Ehe, mimi ni mshuhuda.
Kwa kweli sendi nazosongea.
Walali fedha nyingi. Ehe, ndo zimefika. Hii ni collection yangu navaga mnaonaga na hawa jamaa ndo wanauziaga hizi vitu. Bwana Mbosso naye akataka kaoda yake na bwana mdogo wangu Mbosso. Achana makutu Mbosso ulipofika.
Hii ndio yako Mbosso.
Achana ndio hiyo.
Mama
Sasa leo shughuli majibu. Okay, Brian.
You ready, yeah?
Yeah, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Yes, we are ready.
Can I have a drink of water, please?
1,
I'm allowed to have a...
2.
2.
Huh?
Can we wait? Can I have a drink of water? We don't need to rush.
Okay, what do you want to get?
Yeah.
Water or something?
How's your day, bro?
Yeah, a drink of water. We have to chill, relax. How long you been waiting for?
It's almost a year now.
A year now.
Yeah, so I'm so fucking excited.
Brian is very good, but then you need to be patient.
Please get open it.
This one's different. But you know, normal people, they just have one first pendant. He said, no, I'm starting with two.
I need now tafsiria. Can you translate for my people? Anasema Mbosso, watu wengi wanaanzaga na moja.
Ndio.
Hata mimi Kolombwe nilianza na moja.
Ndio.
Lakini Mbosso alisema nataka nianze na mbili dada.
Mbili.
Akajifunga kijana.
Na maumivu lakini kwenye mchele maumivu makubwa.
Okay. Oh, guys, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6, 7.
Yeah! Wait, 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 wait. This is the first one, guys.
Yeah, that's coming.
Don't get busy. This is just the first one.
This is this it?
Yo.
Look how beautiful the red is as well.
It is, bro.
Sasa kwa tangulia.
Atulia, unaanza mambo yako ndugu yangu.
Wote unalia.
Na kwa mazito baba, unakaga mawe na kanini.
Nalia na mengi dada, nalia na hela iliyotoka pia.
I love this one. This one now is strong.
Now wait, guys.
Okay, this is just the first one, guys. Don't get twisted.
Yeah. You know, right now.
Hii ya kwanza, hii ya kwanza.
Hii ya kwanza.
Tulieni hapo hapo, hii ya kwanza.
Tulieni.
Tulieni hapo hapo.
Nyingine ipo mama.
So normally, with a client, I normally have to wait 6 months to a year for them to order their next pendant. But with him, it's just 10 seconds now. Are we ready?
Anasema mara nyingi kwa wateja inabidi asubiri mwaka wa oda nyingine.
Ndio. Ndio.
Ila kwa Mbosso moja tayari anafuatia nyingine ya pili. Yaani kama sekunde 10 tu hapo hapo.
Okay.
Fatua baba.
I wish everyone was like him.
1 2 3 4 5. 1.
Hey, transformation, bro. Transformation.
A king is born.
Bana Bwana we.
King has born.
Bob. Ndio hilo kitu. Brian, bana.
Changamoto mishipa ya macho.
Bana Brian.
Mashallah.
Bana we.
Mbosso we.
We Mbosso.
Bana we.
Haujui.
Bana we.
Makini na makini.
Songea sio kang'oa shingo songea. Mjasikia mtu anakatisha show, anashuka chini kwenda kupigana na mashabiki kudai cheni. Ndio mwaka huu.
Bana we. Bana mabovu.
Hatari.
Bana we. Bana we.
Vijana, acheni kuvaa mabati. Naanza jeuri mapema sana.
Pata kutu.
Acheni kuvaa mabati.
Mabati.
Kuna tetenasi za shingo. Utakuja kupata kansa za ajabu.
Jamani.
Tieni hela.
Jamani.
Hizi hela zimewekwa hapa, msichukulie poa.
Ndio.
Tieni hela.
Tayari.
Eh bana we.
Sisi unajua sio waongeaji sana. Kwa hiyo tunafanyaga kwa vitendo tu.
Eh bana we. Mabo feeling the